Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Tunaomba bado Waislamu wote popote pale walipo, kama wapo hapa Unguja, lakini Pemba, Dar es Salaam na mikoa yote ambayo Radio Nur inasikika, tunaomba kwamba waweze kuchangia kituo hichi cha dini kwa sababu kina mambo mengi ambayo
Kulia na waliotesha vyema shughuli zetu na umma wote ni yenu. Kwa vile mnaendesha kwa michango yenu, mnao pia nafasi ya kuona kwamba hapa hapaendi vizuri. Radio Al-Nur milango iko wazi, tunapokea ushauri, maoni, na sisi pia ni binadamu tena dhaifu. Pale tunapokosea tusameheni, lakini msiache kutuambia. Tunakushukuru sana, muende salama, na pale tulipoteleza katika shughuli yetu kama wanadamu. Wanaume tungesubiri tukawaacha mama zetu, dada zetu na ndugu zetu watangulie, tusichanganyike. Kama tulivyokuja turudi vile vile, tuwaache kwanza watangulie, tusichanganyike. Baada ya mgeni rasmi kutoka, tuwaache akina mama watangulie, tusichanganyike, isiwe vurumai tukaiharibu shughuli yetu mwishoni. Tunakuombeni akina baba wenzangu, tutulieni kidogo, tuwape fursa akina mama wawahi wakatupikie, wengine wataka wakatufulie, watoto walivaa sare wiki nzima. Kwa hiyo tuwacheni kwanza watangulie.
Na mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo na mkurugenzi wa Radio Nuru 93.3 Masjid Sahaba Mtoni Kidatu Zanzibar. Sheikh Ali Zuberi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu kila siku sisi tumekuwa tukisema kwamba kila unachokiona kimefanikiwa si kwa sababu yako, si kwa sababu ya nguvu wala wingi wa watu ambao walikuwepo. Ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiye anayetaka jambo liwe likawa kwenye wakati aliopanga liwe. Lakini tunawarejeshea shukrani wale wote ambao wameshiriki kwa namna moja ama nyingine katika kuunga mkono suala hili. Hili jambo ni kubwa na limefikia katika mafanikio ya kiwango cha juu. Uzuri wa kusema ni kwamba halikuwa jambo la mtu mmoja, limekuwa letu sote, na ndio maana tumefikia kwenye mafanikio haya, na tunamwomba Mwenyezi Mungu katika hatua hii ya mafanikio basi aturejeshee malipo yaliyo ya kheri kwenye ziada na ziada ya kile kilichofikiwa insha. Shirikiano, kwa sababu wao wametupa mashirikiano, tutaendelea kuwa na mashirikiano nao kadri wa ina siku zinavyosogea, lakini ahadi ya pekee ni kufanyia kazi katika malengo yaliyokusudiwa, kile ambacho Waislamu kwa jasho na damu zao wameweza kutoa katika sehemu ya mchango wao leo hii hapa.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Ali Hussein Hassan Mwinyi na amechangia katika mchakato huu. Labda kwa upande wa Rais wa Jamhuri ya Muungano una lipi la kusema?
Anapofanya rais wa Zanzibar, amefanya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu rais wa Zanzibar kwa mujibu wa taratibu za kiuongozi ni rais wa nchi, lakini anasimama kama sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunaamini kwamba alichokibariki Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi ni ujumbe kwa Mama Samia, lakini ni ujumbe pia kwa Waislamu walio nje ya eneo katika suala la kuhakikisha nao wanajitolea katika mchango na kusupport ama kusimamia vyombo kama hivi. Kubwa zaidi tunamshukuru yeye rais, lakini pia tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mashirikiano. Mimi nasema tunapata baraka zao katika kila hatua za uendeshaji wa yale ambayo tunasimamia kama Radio Al-Nur.
Mimi kwanza niwasalimie tu wasikilizaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Akbar Salum na ni mtangazaji wa Radio Nur FM.
Labda kuna swali fupi kwanza lingekuja. Mchakato huu wa harambee ya Radio Nur umefana?
Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba harambee hii ambayo tumeifanya katika mkoa wa Kaskazini hapa Unguja, maeneo haya ya Kidoti, imefana mno mno mno, na tunawashukuru sana wananchi ambao wamepata nafasi kuja kuichangia Radio Nur FM.
Kuna wito wote kwa ambao labda hawakuwahi kufika lakini bado pia hawajachangia?
Wito ni kwamba tunaomba bado Waislamu wote popote pale walipo, kama wapo hapa Unguja, lakini Pemba, Dar es Salaam na mikoa yote ambayo Radio Nur inasikika, tunaomba kwamba waweze kuchangia kituo hichi cha dini kwa sababu Kina mambo mengi ambayo kinawaelimisha Waislamu, na kuna wengine pia wamesilimu kupitia redio hizi za dini. Kwa hiyo tunaomba wale ambao bado hawajachangia Radio Nur basi waweze kufanya hivyo ili waweze kupata radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama Uislamu unavyozungumza kwamba kitu pekee ambacho ni bora basi ni kutoa sadaka. Kwa hiyo sadaka ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo wale ambao bado hawajatoa sadaka zao basi waweze kufanya hivyo ili tuweze kupata radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Nadhani kipindi chenu, kituo chenu cha Radio Nuru kinafaidisha umma kweli ndani ya Zanzibar na nje ya Zanzibar.
Naam. Ni kweli kwa sababu watu wengi wanathibitisha hilo, ni kwamba asilimia kadhaa ya Waislamu hapa visiwani Zanzibar basi wanasikiliza Radio Nur FM. Na katika maeneo hayo basi moja ni eneo hili la mkoa wa Kaskazini hapa Unguja. Tuna washabiki lakini pia tuna wapenzi, tuna wadau wengi kabisa wa Radio Nur FM. Na katika shughuli yetu hii ya leo takriban watu ni wengi, kwa sababu ukisema ufanye tathmini ya wale ambao wamehudhuria katika shughuli hii basi ni wengi mno, ni zaidi ya watu 2000 ama 3000 ambao wamehudhuria katika msikiti huu wa Ijtimai hapa Kidoti.
Tukutakia utangazaji mwema wa Radio Nur FM.
Mimi nikushukuru sana, nikushukuru lakini pia nishukuru pia uongozi ambao upo katika taasisi yenu, lakini TV hii ambayo mnaendesha matangazo ya moja kwa moja, tuwashukuru sana na muendelee kufanya hivyo ili kuweza kuelimika watu mbalimbali, lakini Waislamu mbalimbali hapa visiwani Zanzibar.
Shukran.
Asante sana.